Second Chronicle chapter 25 verse 1 mpaka verse 2. Second Chronicle, Mambo ya Nyakati wa Pili 25 1 mpaka 2. Amasia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Yaani mtu alitawala akiwa na miaka mingapi? Amasia alikuwa na umri wa miaka 25. Na leo hii watu wanatawala wakiwa na miaka mingapi? Akina Raila wanataka miaka wa usaeni kutawala 70.
Ako na 76 saa hii.
76 na ndio anataka kutawala. Oh my God.
Hata qualification za president wa Kenya sio lazima kuwe na 65 years and above.
Eh? Eh. Oh my God. Hapa huyu Amasia alikuwa kijana mdogo sana na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Hebu sikia, akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Alitawala miaka 20 na nini? Na kenda. Sikali alitawala miaka mingi. So ikiweka miaka 29
Zaidi ya Moi.
ni zaidi ya Moi.
Juu alikuwa na 24.
29, 29. Moi alikuwa na 24.
Oh my God. Hebu sikia. Na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Ukisikia mamake ametajwa lazima kuna sababu. Haleluya. Hizi Biblia huwa kuna mahali mama atajwi, si ni kweli? Utakuta pande ya mama nzi aongei chochote. Lakini unaposikia mama katajwa, sitaki kutufuatilia hapo by the way. Lakini kama anataja mama, kunawezekana kuna sababu ya yeye kutaja mama. Haleluya. Ana sababu ya yeye kutaja mama. Namba 2, akafanya yaliyo ya atili machoni pa Bwana. Yaliyo atili ni mema. So huyu Amasi alifanya mambo mazuri machoni pa nani?
Bwana.
Pa Bwana. Lakini oh my God, alifanya mambo mazuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Alifanya mambo mazuri machoni pa Bwana. Sasa ukisikia lakini, sasa lakini na kanzo na mambo ambayo alifanyaje?
Alifanya.
Alifanya mazuri machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Haleluya.
Amen.
So ndugu alijitolea, alifanya mambo mazuri machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo, si kwa moyo.
Mkamilifu. Mkamilifu.
So kama unafanya kazi ya Mungu kwa moyo ambao si mkamilifu, utatuswa. Eh? Siku ya Mungu kupeana tuzo utapata kitu?
Bwana.
Kazi yako itafanywaje? Kama itabidishiwa kwa moto,
Tateketea.
tabaki na kitu.
Kwa vumbi. Ash.
Eh?
Nimeshamsikia mtumishi mmoja, so alikuwa anaambia waumini wake, haitoshi tu kuwa na Mungu ndani ya moyo wako.
Eh. Mm. Eh.
Swali la msingi ni Mungu ni namba ngapi katika moyo wako?
Eh.
Maana unaweza ukawa na Mungu ndani ya moyo wako na akawa namba 17, namba 50 something.
Yeah. Yeah. Eh.
So haitoshi tu Mungu kuwa ndani ya moyo wako,
Yeah. True.
umemweka namba ngapi?
Yeah. Angalia ndugu amefanya kazi nzuri, imekuwa appreciated. Lakini machoni pa Mungu,
Bure.
maana kama hakufanya kwa moyo ulio safi, so hana qualification mbele za Mungu. Yaani hana kitu mbele za Mungu. Jamaa ametoka zero. Na ndio watumishi leo wana bidii, bidii.
Utajuaje umefanya kwa moyo mkamilifu?
Utajuaje?
Eh.
Tunaendelea. Very good. Swali nzuri. Haleluya. Tunaendelea. So huyu mfalme alifanya yaliyo sawa mbele za Bwana, lakini si katika moyo mkamilifu. So tunaona leo wengi wako wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana, lakini sasa sikia, lakini msukumo wa kufanya ni nini? Sasa unaelewa dada, utajuaje umefanya kwa moyo? Maanake msukumo wa ndani. Nimesema hivi, huyu mfalme alifanya yaliyo sawa kabisa mbele za Mungu, lakini si katika moyo mkamilifu. So leo wengi wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana, lakini msukumo wa kufanya ni nini? Motive. Motive yake ni nini? Yaani kinachokusukuma kufanya hicho unachofanya ni nini? Ni nini?
Ukirudi kwa Mathayo 6 kuna mahali Yesu anasema, si ni Mathayo 6 ama na Mathayo 6, msifanye kuonekana. Yesu alisema hivyo, nyinyi msifanye kuonekana na watu. Maana Mafarisayo wanafanya kuonekana na watu. So wewe una msukumo wa kufanya ni nini? Motive. So wewe mwenyewe unaweza jua kama unafanya kazi ya Mungu kwa moyo mkamilifu. Kama msukumo, maana utaangalia, unafaa uangalie nini? Msukumo unaokusukuma kufanya. Haleluya. Ni kitu rahisi. Kama unasikia moyoni mwangu ya kwamba yani leo nataka tu nipanguse viti ving'are, alafu moyoni mwangu ninaomba tu mchungaji aseme hivi viti na kuambia mwenye alipangusa, yani mwenye alipangusa. Alafu nataka tu ikizidi sana akiendelea kusema aseme ni nani huyo? Alafu nimwambie pastor, I'm humble, niko hapa. Alionekani jambo la hekima, si linakaa la hekima. Lakini ukifuatilia jamaa alikuwa na huo msukumo ndani yake kwamba afanye ili kwamba watakapochunguza alikuwa nani, wanikute ni mimi, nipokee marks,
Nipigiwe makofi.
nipigiwe makofi. Ndio sababu tukasema kama unakuja kanisani kuwa appreciated na watu kanisani, bado wewe uko mbali sana. Haleluya.
Naona mwanafunzi mwingine napata atafanya kazi yake vizuri, ili ukija darasani at least unamtambua, umwambie nani kazi yako ilikuwa mzuri. Yaani hajafanya kwa sababu huwa anafanya kazi mzuri, so anafanya ndio at least akienda pale mwalimu akiingia hapo at least anarecogniziwa, naambiwa class mfanye kazi kama ya nani.
Yeah. Mwalimu akija. Yeah.
So unajua penye yako anasikia raha sana.
Mimi nakumbuka nikiwa nyumbani kwa kanisa lingine, nilienda kwa kanisa kwa nyumbani, mahali mama alikuwa anashiriki, tukawa na mama mwingine. Anaambia mamangu kwamba mnafaa mjitoe kama mimi. Nakuja hapa mapema na panguza. Unajua hata siku anajuanga. Sasa so mimi ni mwenye hata sio hapa najua sasa. Sasa hiyo ilikuwa mamangu by the way hakusikia vizuri. Mamangu alisema kitu kwamba kama anamtumikia Mungu, kwa nini ajipiga kifua? Kwa nini aanza kusema yani kujionyesha? So lengo lake kumbe alikuwa na bidii yote ili kwamba aonekane kanisani kwamba anatumika.
Aonekana
So umeelewa dada? Motive ya kufanya hicho unachofanya ni nini? So msukumo unafanya utumike unatoka wapi? Yaani msukumo unaofanya umtumikie Mungu unatoka wapi? Je, ni katika neno la Mungu au ni ubinafsi? Maana kama unataka uonekane, maanake ni ubinafsi. So msukumo unaokufanya, msukumo unaofanya utumike unatoka wapi? Je, ni katika neno la Mungu au ni ubinafsi wako? Au ni ubinafsi wako? Au tunaweza tukasema sababu, andika kwamba sababu au nia ya kutumika kwa hilo jambo ni nini? Sababu au nia ya kutumika kwa hilo jambo ni nini? Sababu au nia ya kutumika kwa hilo jambo ni nini? Sababu au nia ya kutumika kwa hilo jambo ni nini? Hebu niwalete hapa. Kama watu wana nia nzuri ya kuongoza, na tuzungumza uongozi wa kawaida ardhi na duniani.
wa duniani.
Kama hao viongozi wanaowania upresident na vyeo vingine vya gavana na nini, kama ana nia nzuri kwa ajili ya kutawala watu, akishindwa ataleta furugu, kwa sababu alikuwa na nia nzuri, si ni kweli? Lakini wanaleta furugu na kuua kwa sababu nia yake haikuwa nzuri. Nia yake si nzuri. Mtu wa nia nzuri atasema anyway, nimeshindwa, so nimekubali.
Lakini sikiza mtu mmoja.
Tumia hiyo.
Sijajua ni kiti gani haswa. I think ni wanachama tu chini ya Ruto. So walikuwa wanafanyiwa, so ni watu wanangojea nomination hivi. So huyu mmoja nisikia na sikia vile aliongea, ni kama aliongea vizuri sana. Alisema kama ni yeye atashinda, basi huyo mwingine mwenye wanashindana na yeye amuunge mkono, na kama huyo mwingine ndo atashinda, amesema atajitolea na yuko radhi kumuunga mkono.
Basi.
Sometimes nayo tunapozungumza kuhusu utawala ama
Uongozi wa hapa duniani sometimes hauendi kwa fair, ile tunaita fair and credible. Sasa unakuta sometimes kile kinafanya walete vurugu, huenda huyo mtu aliangaikiwa na hiyo binafsi na hiyo moyo, hiyo msukumo wa kutumikia watu kwa upendo ama kwa kujitoa, lakini unakuta sasa kwa nini alete vurugu? Unakuta haikuenda vizuri, yaani angekuwa ashinde, maybe wakamuibia, maybe wakamfanyia hivi na hivi, so ile msukumo ama ile hasira ikamsukuma hapa duniani. Nazungumza hapa duniani, tuchukue kwa njia nyingine, maana unakuta sometimes wanamfanyia sarakasi, yani anakuwa amenyang'anywa yani. So anapokumbuka vile angetumikia watu kwa ule msukumo na moyo wake na upendo, anaona amenyang'anywa, anaenda anaishia na
Bado tu huyo tu bado msukumo wake. Maana wacha tuseme hivi, tulikuwa tunatafuta mtu wa kusimamia kwaya kanisani. Matthew anajua, wewe unajua, huyu anajua. Au tuseme sisi wote tunajua wenye tuko hapa. Alafu maana una nia nzuri ya kuongoza na unatarajia ukienda pale nita make sure waimbaji wataimba neno la Mungu. So wasiponichakua ama wayesema tumefanya kura wakaipa, sitakuwa na shida kwa sababu lengo langu lilikuwa ni wasaidie. Lakini kama sijachakuliwa, maana yake halijachakuliwa ni ombi langu, kilicho ndani yangu kiinfluence ndani yake afanye vile ambavyo mimi ningefanya.
Hiyo.
Kama motive ilikuwa upendo, waambie tu upendo uvumilia yote. Sasa avumilie tu hata hiyo.
Yavumilie, maana haijalishi umeibiwa, maana hebu kwani ya hata wewe umeibiwa, maana yake utafanya.
Ndio nasema hivi.
Kama nilikuwa na upendo nitavumilia nikijua moyoni vile ambavyo mtu amesema, kila nitafanya nitajiunga na huyu ndugu, wazo lake mwenye amechaguliwa, wazo lake na lile mimi nilikuwa nalo tutaweka pamoja. Ndio sababu angalia, kuna viongozi kadhaa walipokuwa wakishindwa wanajisalamisha na wanasalamia aliyeshinda mkono, wanamwambia tutafanya kazi pamoja.
Lakini shida ni kwamba tofauti na kanisani ama na waamini ni tofauti na wale watu wa nje, maana wao hawajui upendo, kitu kama kuna upendo uvumilie.
Ya
That's why I'm saying wale ambao wa nje, huenda huyo mtu kivyake angekuwa na hiyo nia, lakini yeye hajui kitu kama upendo, anajua kwamba ameibiwa na sasa katika hiyo resort. Unajua mfano hapa kama ni mtu ambaye tunataka asimamie kitengo kanisani, mfano kama sitachaguliwa sitakuwa na shida, ama mwingine hatakuwa na shida, sababu anajua, anajielewa katika pendo la Kristo, katika mfumo, yani system ya Mungu vile inaenda, lakini wale ni tofauti. So hatuwezi jasia kabisa kwamba ule mtu hakuwa na upendo ama mtu hakuwa atumikie watu. That's what I'm saying. Yaani najaribu kuileta kwa njia hiyo, yaani hatuwezi pitilisha kwamba hakuwa na upendo kabisa wa kutumika, maana huwezi jua yeye hajui kitu kama upendo vile ambavyo unavyofanya, hajui kitu kama hicho.
Tuone kwamba ni muhimu, andika kwamba ni muhimu sana kwa Bwana, ni muhimu sana kwa Bwana, yani ni nini? Tarudie. Tunasema sababu au nia ya kutumika kwa hilo jambo ni nini? Maana hiyo ni muhimu sana kwa Bwana kuliko ule utumishi unaofanya kwake. Sababu au nia ya kutumika kwa hilo jambo ni nini? Ni muhimu hiyo ni muhimu sana kwa Bwana kuliko ule utumishi unaofanya kwake. Sababu au nia ya kutumika. Sababu au nia ya kutumika ni ya muhimu sana kwa Bwana kuliko ule utumishi wenyewe. So kumtumikia Bwana hakiko tu kuangalia Kile unachofanya, bali ni muhimu kuangalia nia au moyo wako ni kamili katika hilo. Kumtumikia Bwana, katika kumtumikia Bwana hakiko tu kuangalia kile unachofanya, bali ni muhimu kuangalia nia au moyo wako ni kamili katika hilo unalolifanya. Kumtumikia Bwana hakiko tu kuangalia kile unachofanya, bali ni muhimu kuangalia nia au moyo wako ni kamili katika hilo. Si mtu atakuangalilia. Hiyo ni jambo mwenyewe, na ukisoma, ukikuwa mtu wa kusoma neno au kukaa kwenye fundisho kamili la Kristo, utajua kwenye nia yako kwamba oh, nilikuwa natumika visivyo. Nakumbuka kuna watu wanatoa mafungu ya 10 ili lengo kwamba pastor aseme Bwana, ndugu fulani amekuwa mwaminifu sana kutoa fungu lake la 10 hapa kanisani. Lengo lake anataka hizo sifa. So moyo wako unafaa ukuwe kamili katika hilo. So unatumika ili upate umaarufu. Unatumika ili upate umaarufu. Maana unaweza kuwa unatumika, ndio sababu viongozi wa dunia wanatumika ili wapate umaarufu. Ndio sababu asiposhinda utakuta kwamba analeta furuku, analeta vita. Lengo lake ilikuwa umaarufu. So hapa je, kanisani unatumika na wewe ukapate umaarufu au unatumika kwa ajili ya tumbo? Maana pia kuna wengine wanatumika. Kama unatumika upate umaarufu ni ubinafsi. Kama unatumika kwa ajili ya tumbo ni ubinafsi. Nimesema kumtumikia Bwana hakiko tu kuangalia kile unachofanya, bali ni muhimu kuangalia nia au moyo wako ni kamili katika hilo. So unatumika ili upate umaarufu au unatumikia tumbo? Ni ubinafsi huo. Kama unatumika ili tumbo upate mshahara, Kuna watu wameanzisha huduma ili wapate hela, pate umaarufu wa watu. Hebu sikia, mtu ambaye ana against, yani ana after watu kanisani, mhubiri ambaye lengo lake ni watu, msukuma wake ni watu, awe wao wengi nyuma yake na kumwabudu na kumpa majina na sifa. Muamini mshika moja akienda, utasikia atamlaani, atasema hatafanikiwa, atamzungumza kinyume. Kwa nini ukasirike wakati ambapo yeye ameondoka? Kama siko after watu, nitakasirika kweli? Kama ameondoka, well and good. Hallelujah. Maana mimi lengo langu si watu, lengo langu ni yule ambaye anayenisikia apate kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Awe mtu kamili, awe mtu ambaye amefaa kwa ajili ya huduma. Hallelujah. Lengo langu ni mioyo ya watu, si wingi wa watu. Hallelujah.
Na nimekuja kuona kupitia hii fundisho,
Yeah.
Watumishi wengi, percentage kubwa, almost 98% hawatumikii Bwana. Wanatumika kwa ajili ya ubinafsi. Sababu gani?
Yeah.
Unakuta kwamba mtu anapotoka aende kanisa fulani, mfano sasa tunajuana na Matthew, sasa ako na huduma na mimi niko na huduma. Sasa watu wanapotoka kwangu wanaenda kwa Matthew, naanza kusumbuana na Matthew nikimwambia amechukua watu wangu.
Yeah. Bas.
Yeah.
Yeah. Amechukua watu wangu. Sasa Matthew hajaita mtu, Matthew kakaa kwake, kaona leo Sunday moja watu kaingia kutoka kwa Joshua. Sasa Matthew anafaa chukua aweke pale kibao, bwana ndugu, rudini, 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 rudini. Wewe hujaita mtu?
Ama pia mfano mwingine, na nimesikia habari za kama hizi zinafanya watumishi wengi wanakosana. So unapata labda mtumishi amealika mtumishi mwingine aje kwake. So unapata mtumishi akienda huko, yani atahubiri ile ya kutetemesha pulpit, ili mtu akiwa pale, yani anataka kuhubiri kuliko ule pastor wa pale. Alafu atatafuta ujumbe mwingine, yani mtu akisikia ujumbe aseme ehe, aseme hiyo ni ufunuo.
Wakusisimua. Yeah.
Kwa hiyo akienda pale, okay, anaweza kosa kudhihirisha nia yake wazi, lakini vile ambavyo tu atahubiri yeye mwenyewe tu atajua kenye amefanya.
Yeah. Exactly. Mwenyewe atajua.
So unapata baada ya hapo, labda kuna wale wataenda wataongea na yeye, wamuulize kanisa iko wapi.
Yeah.
So kudhihirisha kama kweli mtu alikuwa na nia mzuri ama nia yake ni mbovu.
Yeah.
Unajua ukienda mahali alafu muumini aje anataka kujua mahali kanisa imeloketiwa, ni better pastor wake mwenyewe akimwambia mahali kanisa langu liko mfano, kuliko mimi mwenyewe nikianza kumuonyesha namna ya kuja kwa kanisa langu.
Au pia hata akikuitisha namba, kwa sababu ninaelewa tu vizuri chenye nimehubiri kimegusa mioyo ya watu.
Aha. Aha.
Wataitisha namba. Kila nitafanya naambia pastor wenu ana namba ya. Mtachukua kwa.
Kama ni yule mtu ambaye nia yake yuko sawa, utapata kwa haraka haraka, anaitishwa namba ameshatoa, direction amesha direct, mpaka anakuambia kama hujashika wewe enda tu hivi, fika kwa mama mboga pale, we muulize kanisa inaitwa hivi, atakwambia
Yeah. Ukuje nikupitishie shule, nikupitishe kwa shule sasa.
hivyo. Sasa unaona yani kama anataka kuteka kwa sababu nia yake yuko kamili.
Yeah.
So
Ama hata apeane hizo namba kwa pulpit kabla hata aanze.
Yeah. Uje mhubiri ana ukiniita, hata mwenye amekuita kama amepokea hilo neno kwa uzuri, hata mwenyewe unaweza sikia tu akisema pastor, kabla hujatoka hapa ujieleze, huduma iko wapi, namba zako za simu, una mitandao yote Facebook nini unapatikana, ili kwamba haya mafundisho ni mazuri.
Eh,
Hawa watu wangu ni vyema wafuatilie pia, ni mazuri, si kweli?
mm,
Pia hana nia mbaya, nia yake ni kwamba wajifunze pia kwako, maana una kitu kabisa cha msingi ambacho huenda yeye hata hana. So angetaka kwamba na hawa wengi wake wafanye nini?
mm.
Wapokee ili kurahisisha kazi.
nimeshasikia kitu moja kwa Pastor Seguno Nainka.
Yeah.
So yeye anasema mahali popote wanaalikwa hawezi akaadvertise channel yake ya YouTube ama ile site yake ya mahubiri ikiwa pastor wa pale hajamruhusu. Kwa anasema huwa anaongea na pastor wa pale kwanza.
Ya, kama itawezekana.
Ikiwa atamkataza atapokea, na pia akiruhusiwa ndio utapata ametangaza.
Yeah.
Anasema hawezi akapeana details zake kama hajaruhusiwa, maana hiyo ni kutumia nafasi uliyopewa vibaya. Yaani kama unajiinua namna fulani, yaani hawa watu wa pale, hata ikiwezekana kama hujaruhusiwa kusema unapatikana kwenye mtandao fulani, usiseme. Maana labda mchungaji anaweza kuwa na sababu zake zenye ambazo hazikuhusu. Kwa hiyo kama ana sababu zake sawa, labda mwenyewe anaweza amua kuambia ama kutokuambia. After all si watu wako, ni watu wake. So kuna umuhimu wa, maana hiyo ni heshima pia.
Yeah. So nini lengo hasa kwa utumishi wako? Nini lengo hasa kwa utumishi wako? Unafanya kwa moyo? Swali. Nini lengo hasa kwa utumishi wako? Unafanya kwa moyo? Unafanya kwa moyo? Nini lengo hasa kwa utumishi wako? Unafanya kwa moyo? So unaweza kufanya mambo sahihi, lakini moyo wako hauko pale. Maanake moyo wako hauko sahihi. Mtu anaweza akafanya mambo sahihi kabisa, lakini moyo wake hauko pale. Moyo wake hauko sahihi kwa hilo analolifanya. So kumtumikia Bwana kwa moyo wangu, kumtumikia Bwana kwa moyo wangu, manake moyo ni wa muhimu. Kumtumikia Bwana kwa moyo wangu, naona kwamba moyo ni wa muhimu kuliko vitendo. Andika, moyo ni wa muhimu kuliko vitendo. Ninapomtumikia Bwana kwa moyo, nafaa nijue kwamba moyo ni muhimu kuliko vitendo. Moyo ni wa muhimu kuliko vitendo. Unaweza kufanya vitu sahihi, lakini moyo wako kama hauko sawa kwa Bwana, vitu hivyo ni bure. Kumtumikia Bwana kwa moyo, manake moyo ni wa muhimu kuliko vitendo. Moyo ni wa muhimu kuliko vitendo. Tukiangalia tu vitendo tunaweza tukaona wewe unafanya mambo yaliyo sawa, lakini ndani wewe mwenyewe unajua unafanya nini. So moyo ni wa muhimu kuliko vitendo. So unaweza kufanya vitu sahihi, lakini moyo wako kama hauko sawa kwa Bwana, vitu hivyo ni bure. Utumishi unaanza moyoni. Andika kwamba utumishi unaanza moyoni. Nasema unaweza kufanya vitu sahihi, lakini moyo wako kama hauko sawa kwa Bwana, vitu hivyo vinakuwa ni bure. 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 Ujue kama ni bure, manake havifai kwa lolote.
Ni vimetupiliwa mbali. Vimetupiliwa mbali. So utumishi unaanza moyoni. Nia njema. Utumishi unaanza moyoni, manake nia, unakuwa na nia njema. Unakuwa na dhamira njema. Unakuwa na nia njema, unakuwa na dhamira njema. Linapokuja kwa swala la moyo, twende kuona jambo la pili. Angalia tumeanzia moyo. Tunavyotumika, tunamtumikia Bwana kwa moyo. So linapokuja kwa swala la moyo, nataka tuangazie tena jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili, namtumikia Bwana kwa ufahamu wangu. Andika kwamba jambo la pili ni kwamba ninamtumikia Bwana kwa ufahamu wangu. Nilisema hivi, kumtumikia Bwana, utumishi unaanza moyoni, manake lazima uwe na nia njema na dhamira njema. Linapokuja kwa suala la moyo, tunataka tuone jambo la pili ni kwamba tunamtumikia Bwana kwa ufahamu. Tunamtumikia Bwana kwa ufahamu wangu ama kwa ufahamu wako. Akili yangu, kwa akili yangu. Kwa akili yangu. Twende kwa Timotheo, nataka tuharakishe kidogo tafadhali kama unaandika. Tumesema kwamba napokuja kwa swala moyo ni tunamtumikia Bwana pia kwa ufahamu wetu au ufahamu wangu. Timotheo wa pili 1:1 mpaka 3. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo suitikage na ukiitwa wapi? Naitwa tu umenyamaza hata uongei. Timotheo wa pili 1:1 mpaka 3. Anasema hivi, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi. Unaelewa? Paulo anasema anamshukuru, namba 2, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile ni kukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Paulo anadhihirisha kwamba dhamira aliyokuwa nayo katika kumtumikia Bwana ilikuwa ni dhamiri safi. Alikuwa na nia safi, nia njema, nia njema, dhamira njema safi. So dhamira safi, dhamira safi yani ina maana kwamba kabla, hebu andika kwamba dhamira safi ina maana kwamba dhamira safi, Paulo anasema anamtumikia Bwana ama amwabuduye kwa dhamira safi, ina maana kwamba kabla sijaenda ibadani lazima nina dhamira njema. Ina maana kwamba kabla sijaenda ibadani lazima nina dhamira njema kwa ajili ya maandalizi. So sitokei tu ati kwamba naenda kanisani. Dhamira safi manake ni kwamba kabla sijaenda ibadani lazima nina dhamira njema kwa ajili ya maandalizi. Nina dhamira njema kwa ajili ya maandalizi. Sitokei tu kwamba ninaenda kanisani au naenda kuhudumu, bali kufikiri kwanza katika mipangilio. Nafikiri kwanza katika mipangilio. Dhamira safi manake ni kwamba kabla sijaenda ibadani lazima nina dhamira njema kwa ajili ya maandalizi. Huwezi tu tokea kule, ibada na maandalizi jameni. Sitokei tu naenda kanisani au kuhudumu, bali yani sitokei tu kwamba naenda kanisani au kuhudumu. Bali kufikiri kwanza katika, bali yani unafikiri kwanza, unakuwa na kufikiri kwanza katika mipangilio. Unafikiri kwanza katika mipangilio. Ukiwa tu kwako kwa nyumba unapika, unafikiri mipangilio vile itakavyokuwa. So unatumika na ufahamu. Unatumika na ufahamu. Mawazo, mawazo.
Kutumika mawazo inahitajika, mawazo yako inahusisha ushiriki wetu ndani na idara mbalimbali. Yaani nasema mawazo yako inahusisha ushiriki wetu ndani na idara mbalimbali. Mawazo yako inahusisha ushiriki wetu ndani ya idara nini, ushiriki wetu ndani na idara mbalimbali. Na idara mbalimbali. So huu wajibu unafaa ufanyike hivyo. So lazima uwe umefikiri tokea kwa maandiko. Lazima uwe umefikiri. So si tu kufikiri hivi tu umeketi unafikiri kwa mambo yako, unafikiri kutokea kwa maandiko. Hizi shughuli lazima sifikirie katika maandiko. Hizi shughuli za mambo ya ibada unafikiri kutokea kwa maandiko. Je, kanisa la kwanza walijiandaaje? Walikuwa wanafanya nini? So lazima uwe umefikiri tokea kwa maandiko. So hizi shughuli ni lazima sifikirie katika maandiko sawa sawa. Haleluya. Sifikiriwe katika maandiko sawa sawa. Warumi 12:1 mpaka 4 nasema hivi. Warumi 12. Warumi 12 tusome 1 mpaka 4. Hata ndugu zangu, inasema basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Namba 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomkawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Viungo vyote havitendi kazi moja. So neno nia ndiyo mind. Neno nia ndiyo mind. So hapo ndipo kuna ufahamu. So kuelimisha, maana kuelimisha upya. Unaelimisha upya nia yako. Nia yako inahitaji ufahamu katika neno la Bwana. Nia yako inahitaji ufahamu katika neno la Bwana. Nia ndiyo mind, tumesema hivyo, na ufahamu, maana nia yako inahitaji kuelimishwa, ipokee ufahamu kutokea katika neno la Bwana. So kufanya upya, unafundisha. Unafundisha. So lazima muamini aielimishe mwenendo wake katika nasema hivi, muamini anahitaji afanye nini? Aelimishe mwenendo wake katika neno la Mungu. Nia yako inahitaji kuelimishwa, maana mwenendo unatokea kwenye nia yako. Mwenendo wako unahitaji utokane na neno la Mungu. Na hii inaonekana katika huduma yake. Huduma yako, mwenendo wako unafaa uonekane katika huduma unayoifanya. Tunapoona huduma unayofanya, tunaona mwenendo wako unavyoenenda katika huduma, Yaani ule ufahamu wako uliopatilika unakuja kuonekana katika utumishi. Ule ufahamu, Paulo anaposema mkeuzwe nia zenu, maana mpate ufahamu. Mpate ufahamu, mpate kujua. Ufahamu ni kujua, mpate kujua. Haleluya. Huku kujua maanake kunapatikana kwenye nia ya